Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil mursalina sayyidina Muhammad khatama nabiyina wal mursalina wa ala alihi wa ashabihi wa sairil anbiya'i tahirina wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo hii wakati nakuja huku msikitini nimefungua simu, nimeona mtu mmoja kavaa vilemba, kavaa gari ile mahujaji wanatoka Maka, kajifanya ni shekhe kabisa, anasema kuwa mwezi wa Ramadhani ni kama miezi mingine, tofauti na ile miezi minne. Mwezi wa Ramadhani ni kama miezi mingine, tofauti na ile miezi minne. Kwa hiyo anayesema Ramadhani kama ni mwezi bora, mwezi mtukufu, aoneshe dalili mwezi wa Ramadhani kama miezi mingine tena. Jamaa ameparama kweli katika simu, ameparama kweli. Na hii serikali yetu kwa sababu haina dini, ila watu wake ndio wana dini, na imempa uhuru, mtu yeyote anaweza akazungumza, basi anaachwa tu, huyo anaachwa tu, hakuna chombo chochote cha kumshika. Lakini kama huyu mtu angelizungumzia Zanzibar hilo, wallahi mpaka leo angelikuwa yupo ndani. Angelizungumza akiwa Zanzibar leo angetiwa ndani, lakini huku kwetu bara chochote tufanye tunaachwa tu. Na ukienda kumgusa huyo mtu unafunguliwa mashtaka makubwa sana. Sasa hii ni hasara. Kuna watu ambao akili kuambiwa, wapo akili kuambiwa katika sisi Waislamu. Ukiona klipu kama hiyo tayari na wewe unavunjika moyo, kumbe mwezi wa Ramadhani kama mwezi mwingine tu. La sivyo, mwezi wa Ramadhani mwezi mtukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anaunyanyua mwezi wa Ramadhani. Anasema shahar Ramadhan alladhi unzila fihi Qur'an huda linnasi wa bayinati minal huda wal furqan. Hii aya ndio inaonesha ubora wa mwezi wa Ramadhani, umeshinda miezi yote 12. Shahar Ramadhani, mwezi wa Ramadhani, alladhi ndiyo mwezi ambao unzila fi Qur'an, ulioteremshwa ndani mwa Qur'an, huda linasi, mwongozo kwa watu, wa bainati minal huda, na ndiyo bayana ya uongozi, wal furqan, na ndiyo mwezi unaokuja kufariki mshahara. Atakayefikiwa tarehe mosi ya mwezi wa Ramadhani faliyasumuhu, aufunge mwezi wa Ramadhani. Waman kana maridha au ala safari, aliyokuwa mgonjwa au yuko safarini ale faidatu min ayami ukhra, atakapomaliza mwezi wa Ramadhani afunge katika siku ambazo alizokula, afunge siku ambazo alizokula. Na hiyo mwezi wa Ramadhani jinsi Mwenyezi Mungu amewekea utukufu wake, amembainishia Bwana Mtume Muhammad. Kuna sahaba moja alimwingilia mke wake, sahaba moja alimwingilia mke wake mwezi wa Ramadhani, mke wa halali akamwingilia. Baada ya kumwingilia yule mke akaenda kumshtakia Mtume. Yule mtu akaitwa, kwa nini umwingilia mke wako mwezi wa Ramadhani? Hukumu ilitoka kutoka mbinguni kuja kwa Bwana Mtume Muhammad ikisema kuwa afunge miezi miwili bila kufungua hata siku moja. Afunge miezi miwili bila kufungua hata siku moja. Ni dhahiri kabisa inaonekana mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu, na huyu ina maana anasoma Qur'ani lakini hajui maweko ya Qur'ani, wala hajui njia ya Qur'ani, wala hajui ala za Qur'ani. Amevaa kilemba, ameenda sokoni tu tayari amenunua kilemba, amenunua hijari tayari amevaa, anaingia katika mtandao anasema mwezi wa Ramadhani ni kama miezi mingine. Na hapo hapo Waislamu wengine tena watakubali juu hilo, kwa sababu anajua akitupa sumu lazima watu watanasa ile sumu. Lakini nawaambieni Waislamu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu, kwa sababu Bwana Mtume anasema ni mwezi mashetani wote wanafungwa, ni mwezi mashetani wote wanafungwa katika minyororo, ni mwezi ambao milango minane ya moto wa Jahannam inafungwa, milango ya pepo milango saba inafunguliwa. Dua anaiomba Muislamu mwezi wa Ramadhani makbul baina yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala, makubul. Dua zote ambazo tunaziomba mwezi wa Ramadhani kwa yule ambaye aliofunga kwa yakini makbul. Na kama Mungu akiona, ukiona umemwomba Mwenyezi Mungu Amekucheleweshea, basi Mungu ndio anajua kile atakachokupa ambacho kitakachokuwa sawa sawa na kile ambacho ulichokiomba au zaidi ya kile ulichokiomba. Mwezi wa Ramadhani, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie inshallah. Khatibu wetu alikuwa anazungumza mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani mwezi mzuri, mwezi wa rehma, mwezi wa uchangamfu. Inatakiwa Waislamu tusome sana Qur'an, inatakiwa Waislamu twende katika madrasa tukasikia Qur'an. Usiende kwenye zuna, usiende katika michezo. Inatakiwa usipoteze mwezi huu kupata Ramadhani au kupata mwaka ambao unaoingia Ramadhani, kupata tena ni majaliwa wale tuliokuwa nao mwaka jana.